Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Gift Online TV, ni kukaribisha tena katika kutazama kile ambacho kimeweza kuendelea katika sehemu mbalimbali. Kubwa kuliko kwa siku hii ya leo ni kutokana na mbunge jimbo la Moshi Vijijini Profesa Patrick Ndakidemi amewatembelea wananchi wa kata ya Uru Shimbwe, ambapo aliongozana na Andrew Mwandu, kaimu katibu wa CCM wilaya ya Moshi Vijijini, diwani wa kata ya Uru Shimbwe Bertin Mkami, mwakilishi wa afisa mipango wa halmashauri ya wilaya ya Moshi pamoja na wataalamu kutoka TANESCO. Katika ziara hiyo, mbunge alitembelea na kumsalimu paroko wa parokia ya Shimbwe Padri Joseph Mrina na kukagua ujenzi wa choo cha parokia na kuahidi kuchangia ujenzi unaoendelea wa choo hicho. Katika kikao cha ndani, mbunge alikutana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Uru Shimbwe, wenye viti na wa vijiji na vitongoji, mabalozi na baadaye kufanya mkutano wa hadhara katika ofisi ya kijiji cha Shimbwe chini, ambapo aliwaeleza wananchi miradi ambayo serikali imeweka Uru Shimbwe kwa kipindi cha miaka 4. Katika mkutano huo wa hadhara, mbunge aliwahamasisha wananchi wajiandikishe na washiriki kikamilifu kwenye kuchagua viongozi makini wa serikali za mitaa, uchaguzi utakaofanyika Novemba 27 mwaka huu. Vilevile aliwahamasisha wananchi kujiunga na mfumo wa bima wa afya NHIF, ambapo aliwaambia kuwa wakijiunga na NHIF kwa kadi ya bima inatumika kulipa gharama za matibabu katika zahanati, vituo vya afya na hospitali zenye mikataba na NHIF. Katika mkutano wa ndani na ule wa hadhara, wananchi waliibua kero mbalimbali, ambapo swala la ujenzi wa barabara ya Mamboleo Shimbwe juu ya kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 13 ilikuwa ni kero iliyotawala. Wananchi walisema kwamba barabara hiyo ilikuwa ni ahadi za Marais Jakaya Mrisho Kikwete na John Pombe Magufuli na kumwomba mbunge afuatilie swala hili serikalini. Kero nyingine iliibuka na wananchi ni tatizo la kuunganishwa umeme katika maeneo mbalimbali na kuomba kujumuishwa katika fursa ya kupatiwa umeme kupitia mradi wa REA. Kwenye sekta ya kilimo, wananchi waliomba nguvu ielekezwe kwenye kukarabati mifereji ya asili ili wasaidie kwenye kuongeza tija kwenye kilimo cha kahawa na migomba. Vilevile waliiomba serikali ifanye udhibiti wa mbegu bora za mahindi kwani kuna mbegu feki mitaani. Mbunge alishirikiana na diwani na wataalamu na kujibu kero zote zile ambazo hazikuwa na majibu zilichukuliwa na kuhakikisha wananchi kuwa wanapeleka kwenye mamlaka husika. Akizungumza kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya, kaimu katibu wa CCM wilaya Andrew Mwando alimshukuru mbunge na diwani kwa kazi kubwa wanaoifanya na kuwaletea wananchi wa Uru Shimbwe miradi mingi ya maendeleo. Aliwashauri wanashimbwe waendelee kumuunga mkono Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mbunge Ndakidemi na diwani Mkami, kwani kazi wanaoifanya ni kubwa na zenye tija na wananchi kwa ujumla wanasonga mbele kimaendeleo. Aliwashauri wananchi wajiandikishe na kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwaka 2024. Unaendelea kufuatilia Gift Online TV.